Hali gani popote pale ambapo unaifuatilia Tbr24 Media. Bana, leo nimetia kambi hapa Matenkini Kiloleni. Lengo kubwa ni kuja kuzungumza na wadau wa soka hapa mkoani Tabora. Wao wameipokeaje kauli ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia kuhusiana na kanuni ambayo wameiweka kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2026 27 kwamba timu ambayo itashindwa kutumia vyumba vya kubadilishia nguo watanyang'anywa alama 5. Kwa wao wameipokeaje hii kauli kama wadau wa soka mkoani Tabora? Twende pamoja tuone wanazungumza kipi na maoni yao ni yapi, wanamuunga mkono ama itakuwaje? Let's go. Nyuma kamera ni mwanangu sana Bravius Joas. Twende tukawatazame ama tukawasikilize wanaongea kitu gani.
Jina naitwa Mashaka Shabani Msami. Kauli ya rais ni kauli nzuri. Ni kauli nzuri. Kwanza hili lilichelewa. Unaona lilichelewa kwa sababu adabu kwenye mpira palikuwa hamna. Lakini wakifanya tukio kama hilo ya kupokwa pointi ni jambo zuri ambalo litaleta heshima kwenye michezo yetu. Hiyo ni mbaya zaidi, ila itoe darasa kwa timu atakayefanya hivyo. Ina maana akikatwa pointi 5, hata kama awe ndio mechi yake ya kwanza, awe na hasi 5 hizo hizo, kwa sababu tunahitaji nidhamu kwenye mpira wetu.
Bana, kuona timu yako ikifanya hivyo upo radhi wa katwa alama 5?
Nipo radhi, maana sheria si ndio imewekwa kwa sababu hiyo.
Unaweza kubali wapinzani wako wachukue ubingwa mbele yako?
Sitokubali wapinzani wachukue ubingwa mbele yangu. Sitokubali.
Kama utafanya kosa hilo.
Si nimefanya kosa. Itakuwa iko sawa sawa, si nimekosea?
Bana.
Ndio.
Mimi naona ni nzuri, nimelipokea vizuri tu, linafaa. Linafaa kwa pointi 5 kwa timu ambayo haitaingia kwenye vyumba inastahili. Ili angalau watu wajifunze. Kama sheria inatakiwa waingie kwenye vyumba, halafu watu hawataki kuingia, inatakiwa wafike, hata hivyo zimekuwa chache. Ilikuwa inatakiwa ziwe hata 10 ili adabu iwepo.
Adabu iwepo.
Adabu iwepo. Kama watazingatia na watasimama kwenye misingi ya sheria na watasimamia msimamo wao, italeta heshima. Ila kama hawatakaa kwenye misingi na kufuata kile walichokizungumza wakapindisha, italeta sitofahamu. Na inatakiwa wasiangalie timu kubwa, ilambe pote. Timu kubwa akifanya ujinga wa hivyo na wao ilambe. Kwamba wana timu zao.
Yaani unakuta Yanga akifanya hivi ama Simba akifanya hivi, kujitetea kuna kwa kwingi sana.
Ni sahihi. Unajua tatizo ni moja. Simba na Yanga ndio timu ambazo ni za Tanzania, yani ambazo yani kila mkoa ukienda unazikuta. Kwa hiyo na wao lazima wawe na timu zao. Si ila tu inapotakiwa kwenye misingi ya kazi, wasimame kwenye misingi ya kazi. Waache masuala ya utimu.
Okay.
Kikubwa ni hicho tu.
Kwa hiyo iko fresh.
Kwa pointi 5? Iko fresh sana.
Kwanza wamechelewa. Wamechelewa sana. Mimi sioni kama kuna umuhimu wa kulipa faini bila kupokwa nani pointi 3 au pointi 5. Wamechelewa sana. Ila maana mimi naona liwe endelevu ili tujifunze. Ili tujifunze kwa kila timu itakayofanya makosa iwajibishwe kwa njia hiyo.
Sio kwamba inaweza kaongeza migogoro?
Hapana. Ili tujifunze inatakiwa katwa pointi. Sio nyingi. Wapo sawa tu.
Hapo sawa.
Kwanza wamechelewa sana.
Bana bana.
Naam. Hata hiyo kwa nani, hiyo kwa Simba, hiyo kwa Yanga, kwa kila mtu atakayefanya kosa inabidi awajibike kwa njia hiyo.
Okay.
Naam, naam. Ili wajifunze. Inawezekana watu kuingia nani uwanjani kwenye kubadilisha nguo, wanaenda kubadilishia kwenye nyumba za watu, sio sahihi. Naam. Sio sahihi kabisa. Hiyo adhabu iliyowekwa kwanza wamechelewa. Naam.
Kwa naamini soka letu linaweza walau likaanza kupata heshima ile ambayo inastahili pale ambapo mambo yatakaa vizuri.
Naam. Itapata heshima.
Mimi nimeipokea vizuri. Kwa sababu nafikiri msimu uliopita ilikuwa inaleta sintofahamu kwa sababu watu wanajua sheria kabisa kwamba inatakiwa kila timu iingie kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, lakini watu wakawa wanaruka ukuta wanaenda kubadilishia nguo kwenye nyumba ya watu. Sasa kwa kweli hiyo sio vizuri kwenye ligi yetu, na inakuwa inaleta picha mbaya kwenye ligi yetu. Ndio. Alama 5. Alama 5 ndio kama nyingi, lakini kwangu mimi nilikuwa naona kama vile wangeongeza tu wangefanya 10, kwa sababu watu wanakuwa wanafanya.
Wanakuwa wanaleta picha mbaya kwa sababu wanakuwa wanajua kanuni ya mpira.
Kwa hiyo bila shaka hapa tunaweza tukashuhudia hata Namungo akawa bingwa, kwa sababu zinazoongoza kufanya hivyo kwenye misimu ya nyuma ni hizi timu kubwa ambazo zinafahamika hapa Tanzania.
Na mimi ndo nilikuwa naomba iwe hivyo kwa sababu hao wakubwa wanakuwa wanajichukulia madaraka kwa sababu hao wakubwa na wana viongozi wengi ambao wako
wanaojua mpira.
Wanaojua mpira ndio.
Na wanafanya hivyo.
Wanakuwa wanafanya hivyo kwa sababu wanakuwa wanapenda timu mbili tu hizi. Kwa hiyo hawa wengine wanakuwa wananyonyeka kwa sababu wanakuwa hawana viongozi wanaowasimamia. Kwa hiyo kwa mimi nilikuwa naona bora iwe hivyo, hata wangeongeza tu zikawa 10 ingekuwa vizuri, ili na hao wadogo wao wanapata changamoto hizo.
Kwa hiyo ikitokea timu kubwa imefanya, tusione malalamishi kuwa mengi sana, sijui imekwenda ikarudi, tusitegemee.
Lazima anyang'anywe tu kwa sababu si anakuwa kavunja sheria.
Maana kujitetea kumekuwa kwingi sana.
Kunakuwa kwingi ndio. Kwa sababu si wanakuwa na viongozi wakubwa wakubwa mle. Kwa hiyo wanakuwa wanaona mambo yanakuwa yasiwe mengi. Tunakuwa tu wanakuwa wanalificha ficha tu hili swala. Ila kwa sababu sasa hivi wameshaweka kanuni ambayo inatakiwa kila mtu aizingatie. Mimi naomba tu iwe hivyo ili tuone tena ligi yetu inakuendelea itakuwaje.
Bwana, mimi brother nikushukuru sana bwana. Bwana, hicho ndicho ambacho wamekizungumza wadau wa soka hapa mkoani Tabora ambao nilikuwa napiga nao story kwenye mtaa wa Kiloleni Matenkini kuhusiana na kauli ambayo ameizungumza rais wa TFF Wallace Karia kuhusiana na sheria ambayo inahusu timu za Ligi Kuu Tanzania Bara kwamba ikishindwa kutumia vyumba vya kubadilishia nguo ama dressing room itatozwa ama itakatwa alama 5. Bwana, mimi kutoka hapa mtaa wa Kiloleni Matenkini, Tabora, Tanzania. Jina langu ni Jerwini Jackson, nyuma ya kamera alikuwa ni mwanangu sana Bravius Jos. Endelea kuifuatilia Tbr24 Media kwa taarifa kemkem.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.